Kombe yote ambayo yapo mbele ni kwetu tunayapambania, kwani tunafahamu kila kombe lina umuhimu kwetu, na Azam FC ni timu kubwa katika nchi hii. Katika kila kombe ambalo linaingia ni linatakiwa kuchukua, na sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kuweka effort hiyo katika kila kombe. Shukrani sana.
LUSAJO, isivyo bahati mnaishia hatua hii ya nusu fainali kwenye michuano ya Muungano. Imekuwaje mpaka imefikia hatua ya kupoteza 2-1 dhidi ya klabu ya Young Africans?
Tukiri tulichelewa kuingia kwenye mchezo na zile dakika ambazo tuli lose concentration tulikuwa tunapoteza mipira na Yanga walikuwepo faster sana kwenye kurecover hiyo mipira na kutu counter, tukaweza kuconcede goli mbili na kuanzia pale ndio mechi ilipoharibikia kwetu, lakini tulienda first half tukazungumza vitu gani vinatukwamisha, then mwalimu wetu akatuongezea baadhi ya vitu, tukarudi kipindi cha pili tukiwa vile, lakini haikutosha kwenye kuequalize goli zote mbili. Tumepoteza mchezo, tumetoka kwenye mashindano.
Mwalimu alizungumza nini baada ya half time? Naona kipindi cha kwanza mlizidiwa katika eneo la kiungo.
Kwa kipindi cha kwanza tulikuwepo tunapoteza sana mipira, wakati tunakuwepo nayo wenyewe tunaipoteza wenyewe, na Yanga ni wanatutu count kwa hilo. Kwa hiyo mwalimu wetu alituasa kila mtu aweze kwenda kutoa kile ambacho yeye anachomjua nacho, kwani aliamini katika kila wachezaji walioanza katika siku ya leo hamna mtu aliyempa 100% na kila mtu akapull socks juu, na tukaweza kukionyesha kile tulichokionyesha kipindi cha pili, lakini hakikutosha ku equalize goli zote mbili. Tulichelewa kuingia mchezoni kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili kilikuwepo kizuri kidogo kwetu, tuliweza kupata goli moja, lakini mpaka dakika ya mwisho.
Ni wazi malengo hayajatimia.
Katika kombe hili malengo hayajatimia, kwani tulikuja na dhamira ya kushinda kikombe, lakini tumeshindwa kukichukua. Tunaenda kupambana katika makombe mengine.
LUSAJO, kipindi cha kwanza Young Africans waliwazidi wazi, walipata goli mbili haraka haraka.
Ninaamini mtego wao waliweka kwenye kutu count, wanatu pale tunapopoteza mipira ni wanatu count faster katika magepu yetu ambayo tunaacha, lakini kipindi cha pili tulirudi tukiwa tunalifahamu hilo, lakini muda haukutosha kwenye kuequalize ya magoli na hatimaye ni ameondoka na ushindi katika siku ya leo.
Baada ya first half Himid Mao aliwaita, licha ya mwalimu kuzungumza, lakini Himid Mao kuna namna aliona kitu akawaita, mkakaa kama dakika kadhaa, sekunde kadhaa, akazungumza na nyie, hatimaye mkapata goli moja, lakini mkashindwa kuendeleza kile ambacho alikizungumza ama kile ambacho mliendelea kukifanya. Pengine kitu gani ambacho alikuwa akizungumza na mkafanya kile ambacho kidogo mkarudi mchezoni na kupata goli moja?
Yeye ni mkubwa na ni kiongozi mkubwa sana wapo kwenye pitch, na kitu alichokizungumza pale kiliongeza kitu kikubwa sana kwa wachezaji na hususan kwenye mechi ya leo, na tukakifanyia kazi pia. Hali ya kuwa siwezi kukitaja pale alisema nini kitu gani, lakini alizungumza kitu cha kimpira cha kuijenga mechi ili mradi kuwa nzuri kwetu. Shukrani.